Kutokana na kifo cha Raila Odinga wa nchini Kenya, kinara wa upinzani nchini Kenya, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anaandika akisema kwamba kifo cha Odinga, nampongeza Magufuli, msinishangae. Askofu Bagonza anasema Raila Amolo Odinga amefariki, kafia katika nchi ya kigeni, yani India. Naelewa kifo ni kifo, iwe ugenini au nyumbani, kote ni kifo. Kibinadamu, kufia nyumbani kwako ukiwa umezungukwa na wapendwa wako ni faraja na heshima. Hata hayati Magufuli aliomba atoke hospitali akafie nyumbani kwake, na lazimika kutafakari haya. Moja, miaka zaidi ya 60 nchi zetu za Kiafrika zimekuwa huru, lakini bado viongozi wetu, nami nikiwemo, tunaenda kutibiwa ugenini, hatuamini tulichojenga wenyewe. Pili, Askofu Bagonza anasema tunakamua kodi wananchi wetu ili kujenga hospitali tusizozitumia sisi wenyewe. Tunasomesha wataalamu wasiotumika katika hospitali zetu, tunaenda kuwafuata ili watutibie huko ugenini. Tatu, Askofu Bagonza anasema wakuu wa nchi mbalimbali wakiwamo waasisi wa mataifa wamefia ugenini wakiwa mikononi mwa madaktari na wauguzi wa kigeni wasioweza kutuambia hata kauli ya mwisho ya viongozi wetu. Ilikuwaje? Kuna siku viongozi wetu watauza nchi wakiwa vitanda vya mauti ughaibuni. Namba 4 anasema kwamba anamkumbuka Kambarage, Omari Bongo, Levy Mwanawasa na wengine wengi walifia mikononi mwa wakoloni wao wa zamani ambao waliofukuza kwa kejeli na vijembe vingi wakidai kujitawala. Namba 5 anasema kwamba kifo cha Odinga huko India kimenikumbusha kifo cha Magufuli. Pamoja na ukorofi wake, JPM walipambana kuzifanya hospitali zetu kuwa ziwe na uwezo wa kuwatibu viongozi wetu. Sikushangaa alipofia hapa nchini katika hospitali ya Mzena. Namba 6, Askofu Bagonza anasema kwamba na wajua vigogo walioomba fedha kwenda kutibiwa nje, badala yake yeye JPM akaagiza vifaa walivyokuwa wanavifuata nje vinunuliwe na kuletwa hapa ili wakubwa hao watibiwe hapa hapa. Msiniulize nilijuaje. Namba 6, Askofu Bagonza anasema kwamba na wajua walionyimwa hela za kutibiwa nje wakaenda kwa gharama zao kutibiwa. Msiniulize maana sikuwakopa wala kuwachangia nauli. Namba 7, Askofu Bagonza anaendelea kututafakarisha katika mambo mengi, lakini zaidi anasema kwamba yote haya anamkumbuka hayati Magufuli kwa sababu yeye alikuwa ni mzalendo akisimamia kile alichokiamini na kwamba masuala ya matibabu yanatakiwa yafanyike hapa ndani ya nchi ya Tanzania. Namba 7 anasema kwamba najua ni mara ngapi yeye binafsi alivyokataa ushauri wa kwenda kutibiwa nje na hata kushauri wataalamu waletwe nchini wakatibie hapa hapa. Wewe sema ulikuwa uoga wake, mimi nauita uzalendo. Namba 8, Askofu Bagonza anasema hali ya huduma, yani quality, katika hospitali zote nchini inawatisha viongozi na kuwapa woga wa kutibiwa hapa nchini. Wapo wanaoogopa uzembe, wapo wanaoogopa utaalamu mdogo na wengine wanaoogopa rushwa inayoweza kutumika kuwamaliza wakiwa hospitalini. Namba 9 anasema pamoja na uwekezaji mkubwa katika miundombinu, hatujawekeza katika maadili ya kazi na kuheshimu haki kwa kila raia. Tuna madaraja ya haki, majengo, miundombinu na vifaa vya kisasa vyote hivi karibuni vitageuka vyuma chakavu kwa sababu vimetoka China. Hivi sasa vifaa hivi ni miradi ya wakubwa katika matengenezo hewa kila kukicha. Namba 10, Askofu Bagonza anatutafakalisha akisema kwamba huko nje tunakoenda kutibiwa si katika hospitali za serikali. Hakuna serikali inayogawa aspirini duniani. Sekta binafsi si mtu binafsi, inaendeshwa hospitali na haiingiliwi. Siri ni ushindani, kuheshimu utaalamu, sio kutukuza siasa, kupambana na rushwa, kukubali kukosolewa kwa hoja na utamaduni wa majadiliano. Ukiona daktari anavua koti jeupe na anaweka mkasi chini kwenda kuwa diwani, zimia, sio kushtuka. Namba 11, Askofu Bagonza asema dawa ya malalamiko yangu ni.
Gatua madaraka, heshimu mamlaka za wananchi, komesha maamuzi kutoka juu, kubali ushindani katika utaalamu. Madaraka ya kisiasa sio chanjo ya kuzuia ujinga wa mwenye madaraka. Nje ya utaalamu, kubali ubia, yani udau. Sekta binafsi si adui wala mshindani. Komesha pepo la uhakiki hewa. Ushindani wa kweli uanzie kwenye siasa. Bila ushindani, watu watamalizana kwa sumu ndani ya chama kimoja. Heshimu utawala wa sheria, siyo sheria ya watawala. Mahakama itolewe gerezani. Acha kuchezea bima za afya na mifuko ya pensheni. Mifuko hii ina uwezo wa kujenga na kuendesha hospitali nzuri sana isipoingiliwa. Kwa kuwa serikali haisikii na inapenda kugawa aspirini, basi ijenge zake bila kubomoa za wengine. Kubali kuishi na hali usiyoweza kuibadilisha, yani kuheshimu tofauti za maoni. Chochea uasi dhidi ya umasikini na dhuluma. Bila uasi huo ambao ni mtakatifu, hatutoboi. Tuwaheshimu wanaokataa uonevu. Mwisho anasema kwamba turudi mezani. Wanaobeza kurudi mezani wanawezesha kurudi mezani, lakini wakiwa wanyonge. Hii ni tafakuri kutoka kwa Askofu Bagonza akisema kwamba kifo cha Odinga nampongeza Magufuli na msinishangae. Hii ni tafakuri kutoka kwa Askofu Bagonza. Je, wewe mtazamaji una lipi la kuzungumza katika tafakuri hii? Karibu na ninakutakia wakati mwema, na hii ni Nyikani TV.